Wadada kwa umbea hamjambo, kwa sababu ukiangalia hiyo picha hapo hapana, sio wote lazima itakuwa hivyo. Mwingine unakuta labda maharage au nyama tangia amebandika nyama zimeungua mpaka zimekuwa mkafu, akiulizwa anaambiwa nililala, anza kusema nililala, kumbe alikuwa anamsema Mwajuma. Wazazi au mume wako anakuuliza kwa nini mboga zimeungua? Oh, nilikuwa nimelala, nimepitiwa na usingizi, sijui nimefanya nini. Kumbe ulikuwa kwa jirani kupiga umbea. Na wengine huenda sio umbea tu, ni TV. Haya, wewe ndio umeunguliza maharage, umefanya nini? Kumbe ulikuwa unamsema Mwajuma, yaani yule Mwajuma kacheka, yaani Mwajuma, yaani Mwajuma. Jamani. Alafu unakuta na kanisani unaenda, unaabudisha, unaimba, unazama kabisa. Ila kumbe unaendelea na masengenyo. Mwajuma akija mwenyewe uweze ukasema mbona jana ulipigwa ukamuuliza swali. Unakaa tu hivyo hivyo. Hayo ndio masengenyo. Nasema masengenyo sio eti kumsema mtu eti yeye fulani afu ukija mbele yake unaongea, hapana. Masengenyo ni kumsema mtu akiwa hayupo. Hayo ndio masengenyo. Hii hasa ipo kwa walokole. Hata wapagani ndio wapo, ila sana walokole wanakuwa makanisani. Tunamzalisha Yesu Kristo aliyetuokoa msalabani. Amen. Tunachotakiwa kukifanya ni kubadilika, kupunguza kamdomo.